Na kwaje ndugu zanguni wa YouTube, ni Eli Phaz tena kwa mara nyingine, na namshukuru Mwenyezi Mungu katupa uhai, katujali ili tuweze kukutana tena katika jamii yetu ya YouTube. Da, bwana, kwanza nataka niombeeni msamaha kwa kuchukua muda mrefu sijaachia video nyingine kutokana na unajua bwana harakati za hapa na pale. Sema ndio hivyo, nimerudi tena na lesson na mafunzo mbalimbali ambayo nyinyi wenyewe mtapenda. Basi yani mi kama huja subscribe, basi ningeomba kwanza, kitu cha kwanza subscribe na uache comment kwa video ambazo za ajabu ambazo zinakuja ambazo nimeziandaa kwa ajili ya upigaji wa gitaa ili uweze kukua ufikie hatua ambayo wewe mwenyewe unaitaka. Ila kwa siku ya leo ujue nimekaa sana nikafikiria, nikaangalia katika upigaji wa watu wengi ambao hasa ambao wanaanzaanza muziki, nikakuta kwamba ni challenge kubwa ambayo tunakuwa nayo ni wakati una uwezo wa kupiga zile kodi za kuanza tu kama C, D minor, hizi hapa hizi tunaziita open chord, na uweze kwenda juu au kubadilisha key, na unafikiri inaweza kukuchukua muda kuweza kupiga key zote. Kwa kitu ambacho kinakuwa ni muhimu ambacho unaweza kukitumia ni kitu ambacho kinaitwa capo. Hii hapa, hiki kidude hiki hapa, hiki inaitwa capo. Yani kama kingelikuwa ni keyboard ndio ile unasikia watu wanasema ku transpose, yani mtu anatafuta button anaibonyeza anaenda kwenye key nyingine yani. Kwa hiyo kwenye gitaa huwa tunatumia hii hapa ambayo ni ya kutranspose ambayo inaitwa capo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwafundisheni jinsi ya kutumia capo. Kwa mfano sawa, umejifunza unaweza kupiga hizi kodi ambazo zinaitwa open kama C, A minor, E minor, D minor, hizi D, G, hizi za hapa yani. Na nyimbo labda iko katika key ya C. Alafu mara anakuambia bana, mtu mwingine anakuambia ile nyimbo iko katika key ya C sharp. Ni key ya C sharp ni key moja ambayo ngumu sana kupiga katika gitaa kama unajua hizi hapa open chord, kama hujaweza kukamata C kama hivi. Kama hujaweza kukamata C kama hivi. Ishara kwa sababu huwezi kuikamata kama hivi. Haitasika vizuri. Unaona? D sharp. Kwa hiyo kile ambacho kitakachokusaidia hii capo ndio unakuwa unaitumia. Na kama hujui jinsi ya kutumia, muda mwingine inakuwa tabu sana yani. Sasa ngoja nikuonyeshe sasa jinsi unaweza kuitumia. Tuseme kama nilivyosema katika key ya C ambayo ni rahisi, ambayo kila mtu anaweza kujua. Na lazima ujue C major scale ambayo ni, kama hujui jinsi ya kupiga C major scale, nimefundisha sana katika video zangu, unaweza kaangalia, labda nitaweka link ya jinsi ya kujifunza major scale. Kitu cha pili lazima ujifunze ni kujua kodi zote ambazo zipo katika key ya C, ambayo hii vile vile inafuata ile major scale, do re mi fa sol la ti do. Kwa unajua kama ya I do inazaa C, do re inazaa hii hapa D minor, au hii hapa mi inazaa E minor, fa inazaa F major, so inazaa G, la la au la inazaa A minor, T ambayo inazaa B diminished, amba again do C. Kwa hizi hapa do re mi fa sol la ti do, kila noti inazaa kodi yake. Au sio bwana? Kama unataka kiundani zaidi, vile vile kuna hizo zote video nitaziweka katika link hapa ili uweze kuzipitia. Kama ni mtu kama unajua basi sawa. Ushajua key ambazo noti zote, kodi ambazo zipo katika ile key ya C. Nao umekwambia twende katika C sharp. C sharp unapandisha ilikuwa katika hii hapa. Kwa nao umekuja katika key hapa. Unaweza ukatafuta tafsiri key kama scale tu, yani scale G major scale. No. Na unapiga katika key hapa. Kwa hiyo utakuwa unapiga C sharp, D sharp minor. Utakuwa unapiga nini? Unapiga F na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo sasa kama uweze kupiga hizi bar chord au uweze kushika hizi kodi zingine zilizo kama hizi ambazo zinaonyesha vidole sana, utakachokifanya ni rahisi tu. Katika C ukiangalia hapa mwanzoni wa gitaa ni kwamba kuna hii hapa.
Hiki kidude kicheupe hapo kimekushikia nyuzi yani. Kwa hiyo wewe ukipiga kama C, chukulia kama hiki kidude ni kidole chako kama hiki hapa kimeshika, kimeshikilia chini. Alafu na jinsi na vile sasa utumie hivi vidole vitatu kupiga kodi zingine. Kama C uje uipige hivi, unabadilisha tu vidole. Yaani vile unavyojua kupiga C. Ukitaka kupiga A minor yani unabadilisha tu vidole, unatumia vidole vitatu. Alafu kidole hapo kinakuwa kimekushikia. Sasa ukitaka kwenda kwenye key inayofuata, si utapandisha hiki kidole hapa, sitakileta hapa, kwa inakuwa hivi. Unaona? Kwa hiyo C inakuwa hii hapa, inakuwa C sharp. Hii hapa inakuwa D major. Watu wengine wanaweza kuishika hivi au kaishika hivi. Ukipandisha juu tena kidogo inakuwa D sharp. Lakini kama hujaweza kupiga hizi kodi hapa sasa katika kidole hapa, kwa sababu kidole ndio kimekushikia nyuzi, ndo kama gitari linakuwa linapunguzwa taratibu, linaenda juu. Kwa hiyo ndo hii hapa capo inaingia sasa. Kwa hiyo ukitaka labda kuipiga katika C sharp, kwa sababu inapanda mara moja, unapandisha unaweka hapa. Yani karibia na umstari, yani juu au juu ya umstari. Unaona bwana? Yani pale pale kama hapa bridge ilipopita, yani ukipandisha kidogo, ukija kwenye fret ya kwanza umepandisha key juu ambayo inakuwa ni key moja. Kwa hiyo unakuwa unapiga zile zile note za nani key kodi ambazo unazijua zile C minor, E minor, D, F, G, unaona? Na sasa hii hapa inakuisha kusaidia kupandisha key bila kwanza kupiga na kutojua jinsi ya kukamata zile kodi. Kwa hiyo katika key ya D sharp unaipiga kama vile vile unavyopiga C. Yaani vile vile unavyopiga C. Yaani kwa kama sasa gitaa limepunguzwa, yani limeletwa hapa. Kwa hiyo inakuwa vile vile haitupi nini? Shape zile au zipoteze zile zile shape. Japokuwa unapiga zile zile shape, lakini sasa sound imebadilika, umeenda katika key ya C, C sharp. Ukitaka kupiga katika key ya D, kwa sababu hapa ni kwenye C sharp D hapa, na D ukikamata kama C vile hivi, no, D hapa. Kwa hiyo unakuwa unatumia ile shape ya C. Naona haisikiki vizuri. Kwa hiyo ukitumia ile shape ya C afu kachukua kama kidole kimekushikia hapa, inakuwa hivi D. Kwa hiyo kidole unakitoa, unaweka hapa capo hivi. Unaona? Capo inakuwa inakushikia kwa unakuwa katika key ya D, ya D. D. Kwa hiyo unajikuta tunapiga nyimbo zote tu, yani ukiwa unatumia hii ile hapa capo, jua jinsi kuitumia. Kwa hiyo unaweza kuitumia ukitumia nyuzi ya 5 au nyuzi ya 6. Ukipandisha tena inakuwa, ukipandisha hapo kwenye fret ya 3 ndio unakuwa katika nini D sharp. Ukipandisha tena hapa juu unakuwa katika E, key ya E. Ukipandisha tena hapa kwenye fret ya 5 unakuwa tena katika key ya F. Ushakuwa katika key ya F. Unavyozidi kupandisha vile ndio unavyozidi kupandisha, kwa sababu tunajua zile nani herufi zinavyoenda kutoka katika C D C D E F G A B, alafu unarudi tena kwenye C. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoitumia capo, yani katika kubadilisha kupiga key tofauti tofauti. Na vile vile sio, na vile vile ukiwa katika, kwa mfano ukiwa katika key ya G, tunachukulia key ya G hapa. Hapo nataka kupiga katika key ya A. Vile vile unaweza kuchukulia kama hii hapa, kama ilivyokuwa hapa. Ukisema tupige katika key ya G sharp kama hapa, huwezi kuishika G vile vile ile shape hapo uje kupiga. Nasikia sauti na kwa haipendezi, kwa sababu hapo umepandisha mara moja kuja kwenye G sharp, unakuwa unachukua kile kidude tena unakiweka hapa kwenye nani fret ya kwanza. Kwa unapiga vile vile unavyopiga G, kisha badilika sasa katika G sharp. Kwa unapiga katika vile vile ambavyo unapiga katika key ya G, kwa sababu ukiwa katika key ya G unajua kama katika key ya G na kwa G, hiyo ndio key ya G na kodi zake, kodi ya kwanza, kodi ya pili, kodi ya tatu, na ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Nasema kodi kwa sababu nishasema kwamba kila note katika scale Major scale inaza kodi yake. Kwa hiyo G ndio hii inaza A minor, hii hapa inaza B minor, hii hapa inaza C, hii hapa inaza D, hii hapa inaza E minor, inaza D, diminished, alafu na tena kwenye katika G. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa unavyozidi kupandisha key ndio inavyozidi kukupeleka. Kwa mfano mtu anasemaje tupige katika key ya A, unajua kama A iko hapa na uweze kupiga bar chord kama hii katika A. Kwa umeanza do re mi fa sol la ti do, na kama huwezi kuzishika hivyo basi unajua kwamba bana hapa niko katika key ya A na kuja na njia nyingine ambayo unaweza ukahesabu katika ukiwa katika key yote watakusema sema katika key ya A, unachukua kidole hiki hapa, hiki kidole kidogo unakiweka, afu unahesabu kwenda chini, 1 2 3 4. Kwenye 4 ndio unaweka ile capo. Hata hapa kwenye C unaona pia hapa kwenye C 1 2 3 4 ndio ile nani inapokuja. Hata hapa juu ndio hivyo hivyo, ukiwa katika A ni mradi tunajua A iko wapi, A ndio hapa, unahesabu 1 2 3 4, ile capo itakuja kukaa hapa. Ile capo unakuja kuiweka hapa. Kwa hiyo ushajua kwamba root ya scale ni hapa katika G. Kwa hiyo tunatumia zile kodi zile za kawaida unazozijua. Kwa hapo napiga katika key ya A. Shaya. Mtu akisema tupige katika B ya key ya B, unatafuta B iko wapi? Ah, unajua B iko hapa katika fret ya 7. Kwa hiyo ukitaka kutumia capo unahesabu kama nilivyosema 1 2 3 4. Hapa 4 chini yake ndio unaweka ile capo. Kwa hiyo sasa unapiga katika key ya B ukitumia zile kodi za kawaida kama G zile vile vile. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ya capo ndo inavyotumiwa. Kama basi nahisi umeelewa funzo hili la capo, jinsi unaweza kubadilisha key. Unaweza kaendelea hadi huku juu kutokana na key zinavyobadilika. Ila kitu ambacho utakuwa unakihesabu, unahesabu kuanzia nyuzi ya 5 au ya 4. Inshallah. Wakisema G sharp haina haja ya kwenda huku kuanza kuitafuta huku. Unaweza vile vile kuitafuta huku, sema hii hapa G, G sharp 1 2 3 4, capo na hapa. Alafu na kunapiga zile kodi tu open. Kwa hiyo ndugu zangu, ninashukuruni sana na hisi fundisho hapo limesaidia. Kama kuna kitu hujaelewa kuhusu fundisho, tafadhali acha comment kwa chini, uliza swali. Naweza tena nikaleta video nyingine inayogusia gusia kidogo kuhusu swala hili la kutumia capo, kama hujui jinsi ya kutumia capo. Yeah. Ni furaha yangu sana kubwa ili uweze kuelewa na kupata uelewa jinsi ya kuitumia. Ni muhimu sana kuwa nayo. Mimi muda mwingine naitumia hata kama naweza kupiga. Kwa mfano katika tuseme katika key ya A, naweza kupiga ni katika key ya A bila hata kutumia capo, kodi zozote zile nitakazotaka kuzitumia, ila muda mwingine naendana na sound unayoitaka. Kisha naendana na sound, najikuta na muda mwingine nikitumia hii capo katika key ya A naweza kupata sound zingine ambazo siwezi kupata kama sijatumia capo. Naweza nikawa huru zaidi. Naona vitu kama unaona inasaidia kwa sababu kuna capo hapa katika key A, lakini kama haipo basi hizi news hapa kuzipata na kuwa faster kama kwa capo haitumiki tu kwa ajili ya kutranspose, ila na vile vile katika sound ambayo nataka kuipata katika muziki ambao najua basi nikiona capo Inanisaidia. Na hasa ukiwa mwimbaji, kama unataka kupiga kodi ngumu ngumu, unaweka capo ili uweze kupiga kiurahisi na uweze yani kuweka nani attention yako na focus yako katika uimbaji yani. Alafu kwenye kupiga inakuwa rahisi. Kitu cha mwisho nataka niseme kuhusu capo. Kila muda unavyoweka capo hapa chini, muda mwingi sana inazivuta nyuzi. Kwa tuning sometimes inakuwa inaenda off. Kwa uwe makini sana kama unatumia capo, yani kama gitaa lako ni la kuchomeka kama hivi la umeme kama hivi, basi muda wote weka nani, ukimaliza kupiga ikiwezekana angalia tuning yako kama imekasana hapa imetoka kidogo, naangalia tena nairudisha. Hilo hapo likumbuke ni muhimu kila muda unavyotumia capo hiyo unavyoweka chini, kwa sababu inabonyeza hizi nyuzi zinakuwa zinajivuta, kwa hiyo inakuwa inatoka, inakuwa off key. Na kama gitaa lako walitumia hapo, basi chukua hata kwenye simu, download nani ile app ya kuchuni inaitwa Guitar Tuner, una kwenye Google Store unaichukua na inakuwa nayo kwenye simu. Muda wote unakuwa ukiitumia unakuwa unatafuta unachuni tena gitaa ili lizidi kukaa katika, kwa sababu unavyozidi kutumia utatumia utashangaa gitaa liko off, kumbe hii hapa ndio ilikuwa inafanya gitaa lako liwe off. Kwa hiyo na hilo hapo muhimu likumbuke sana. Kwa ndugu zanguni, nashukuru, asanteni sana kwa kuwa katika familia yangu ya YouTube, na naombeni zaidi zaidi mzidi kusubscribe, mzidi kushare video na uambie na wengine bwana, unajua ili tuzidi kushare na vitu kadhaa na nawaleteni hasa hivi yani kuhusu gitaa. Yani hilo nilikuwa ni somo tu la jinsi ya kutumia capo. Basi stay tuned kwa video zingine ambazo zinakuja tena kwa wingi na kujifunza zaidi. Yani acha kama una request yoyote ya nyimbo yote unataka kujifunza nyimbo, kuna style unataka kujifunza, kuna scale unataka upige lead nini na nini. Sio kwamba natumia acoustic tu, nina gitara lead vile vile natumia. Yani style yote ambayo unataka kujifunza, kama ni bolingo, kama ni hip hop, kama ni jazz, yoyote ile, wewe acha comment ili niweze kujua mawazo yenu, kwa sababu sometimes naweza nikaleta somo ambalo labda kwa wakati huu ulihitaji, lakini kuna kitu muhimu ambacho unataka kujifunza, basi ndio wakati wako kuacha comment ili nikiwa natengeneza video nyingine basi kile kitu nikiweke, yani ili kiweze kukusaidia na tuweze kukua kwa pamoja na kuweza kusaidiana. Basi ndio nashukuru, tutaonana kwa video nyingine ambayo inayokuja. Mbarikiwe, mbaki salama ndugu zangu, na wapendeni, tuzidishe na safari ya muziki. Ciao.